Hello Tanzania, beautiful day with a positive vibe. Thinkers Update leo ni Mei 4, pia nakaribisha kuweza kufahamu yale yote ambayo yamekuwa trending leo kwenye update mbalimbali, na hii ni Thinkers Update. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Asante kwa time ya kwako ambayo umenipatia kutoka hivi sasa bana. Miongoni mwa kitu ambacho leo hii pia imekuwa ni gumzo ni kuhusiana na Davido. Fahamu ya kwamba Davido bwana amechukizwa sana na mashabiki wa Wizkid. Imefikia kipindi mpaka akaona sio kesi kuweza kuwatukana ama kuwatusi hadharani. Na hii ni mara baada ya Davido pia kuchukizwa na mashabiki wa Wizkid na kuweza kuwajia juu. Hii ni baada ya kudokeza kolabo yake yeye na Nicki Minaj hapo jana. Tunafahamu kwamba jana Davido aliweza kuweka ent kwamba tayari ameshafanya kolabo na Nicki Minaj na muda si mrefu inaweza ikatoka, au sio? Sasa kupitia Twitter pia mashabiki hao kindakindaki unaambiwa wa Wizkid almaarufu kama Wizkid FC walianza pia kumbeza Davido kwa kumwambia kwamba kama ingekuwa Wizkid basi Nicki Minaj ndio angekuwa na wengi la kutweet and stuff like that kuhusu hii kolabo na kuitangaza pia, lakini sio kama ambavyo Davido amefanya Obio ama tunamuita Obo. Inatakiwa pia awe mpole, au sio? Kwa hiyo mashabiki wa Wizkid ama Wizkid FC team aliweza kumwataki hivi Wizkid kuonekana kwamba jamaa kama ile collab yeye ndo ameipapatikia and stuff like that, si kama ambavyo Wizkid anafanyiwa na wasanii ambao wanahitaji labda yeye kushirikishwa, kwamba wasanii wengine au kwa mfano Nicki Minaj angekuwa ndo amefanya collab na Wizkid, Nicki Minaj mwenyewe ndo angetweet and stuff like that. Na aliandika kwamba shabiki mmoja Wizkid aliweza kuandika hivyo kwenye ukurasa wa Twitter ama aliweza kuretweet kwenye ukurasa wa Davido. Sasa haikumchukua hata dakika Davido ambavyo aliibuka na kujibu tweet hiyo kwa kusema anampenda Wizkid na kumaliza na matusi mazito. Mimi sitaki kuweza kupiga story nyingi na kama ambavyo umeona hiyo tweet ambayo nimekusogezea karibu, akaandika yo I love you Wiz but you Wizkid FC can suck my dick, alafu akaandika X2 unamalizia mwenyewe hivyo. Na hiyo tweet ilikuwa kama ifuatavyo. Huyu jamaa hapa kwa huyu mshikaji aliandika tweet, aliandika kwamba if it was Wizkid, Nicki Minaj would be the one tweeting and typing the song, not the other way around. Obo should calm down and bang their lives to this shit. Alafu jamaa akamwandikia hiyo retweet bana, nikitafsiri kwa Kiswahili hiyo itakuwa balaa, naweza nikaitiwa hata TCRA hapa mambo yakawa mengine. Lakini miongoni mwa taarifa ambayo imekuwa trending kweli kweli leo Mei 4, 2020. Na tukija kibongobongo bana, taarifa nyingine ni kuhusiana na Rose Ndauka kufunguka swala la kubadilisha dini. Unajua ni vipi? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rose Ndauka bana, maswali yalikuwa ni mengi sana, na yeye mwenyewe aliandika kwamba maswali yamekuwa mengi sana kuhusu kubadili dini. Haya ni hivi, nimetoka kwenye tumbo la mwanamke wa Kiislamu na kulelewa na mwanamke huyo. Kwa kifupi, nimekuwa kwenye Uislamu na baba akiwa Christian, yani Mkristo. Akaandika kwamba Naven ni Muislamu kabisa bila kupepesa hata macho ama bila kupepesa. Akaandika sasa, jamii acheni kutaka kujua sana, mengine tuachieni wenyewe, nawatakia siku njema. Hashtag stay home be safe, stay home stay safe. Rose Ndauka aliweza kuliongelea hilo. Unajua watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba Rose labda ni Mkristo, labda kutokana hata na the way alivyokuwa anafanya filamu zake kwa kipindi cha muda mrefu and stuff like that. Kwa hiyo amekuja akaiweka hii clear, hata mumeo ambaye amemuoa ni Muislamu. Kwa hiyo mashabiki, tutulie nyumbani ili tuweze kuwa salama. Kodi za umbea bana zinataka kazi sana, au sio eh? Yes, hizo ni taarifa ambazo zimekuwa update leo kwenye platform ya Thinkers TV. Asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Till next time, bye bye. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata update mbalimbali kadri ya muda ambavyo unakwenda.